Maisha ya Mheshimiwa Edward Lowassa yametuachia sisi Watanzania mafunzo mengi. Yamesemwa mengi na mimi nitasisitiza tu baadhi ya yale ambayo yamesemwa. Mheshimiwa Lowassa alikuwa mchapakazi hodari katika utumishi ndani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyosikia, na katika utumishi wa umma, lakini hata katika shughuli zake binafsi kama vile ufugaji. Kwa hiyo inatupasa Watanzania tumuenzi kwa kuendelea kuchapa kazi ili kuboresha maisha yetu na kuchangia katika ujenzi wa taifa. Marehemu Lowassa alikuwa mtetezi hodari wa maslahi ya wananchi wake wa jimbo la Monduli katika miaka yote aliyohudumu kama mbunge wao. Nasi inatupasa kuiga mfano wake wa kutetea maslahi ya taifa katika utumishi wetu. Alipopewa dhamana ya waziri wa maji, kama tulivyoambiwa na watu mbalimbali hapa, aliweka juhudi kubwa kubuni miradi mikubwa ya maji ili yawafikie Watanzania wengi katika maeneo ya nchi yetu yenye uhaba wa maji. Kwa hiyo mradi ule wa kutoa maji Ziwa Victoria kwenda Shinyanga, Tabora na sasa umefika Singida kuelekea Dodoma ni kazi dhahiri na alama aliyotuachia Mheshimiwa Lowassa. Kwa hiyo viongozi wa leo na kesho inatupasa kumwiga Mheshimiwa Edward Lowassa kuwa na uthubutu wa kubuni mambo makubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Lowassa aliipenda sana familia yake na ndugu zake, na hasa aliwasaidia sana wasio na uwezo. Na kwa hiyo inatupasa sisi nasi tuige mfano huo mzuri katika malezi ya familia na jamii inayotuzunguka.
Kwa hakika nchi yetu imepata msiba mkubwa kufuatia kifo cha mpendwa wetu huyu kutokana na mchango wake mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu wakati wa uhai wake katika nafasi mbalimbali za utumishi na uongozi. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwa niaba ya wananchi wote wa Zanzibar, nachukua fursa hii kutoa salamu zetu za pole kwa wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kutokana na msiba huu mkubwa wa mpendwa wetu. Ndugu wananchi na ndugu wanafamilia, kufuatia msiba huu mkubwa kwa nchi yetu, napenda kutoa salamu za pole vile vile kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wananchi wote wa Tanzania kwa kumpoteza mpendwa wetu. Kwa hakika wakati wa uhai wake mimi binafsi nilijifunza mengi kutoka kwake, yakiwemo uzalendo, uwajibikaji, ushirikiano na watu wa makundi mbalimbali na kuweka mbele maslahi ya nchi. Nilifanya naye kazi kama waziri mwenzangu katika serikali ya awamu ya tatu chini ya hayati Rais Benjamin Mkapa, na kama kiongozi wangu akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya nne chini ya Rais Jakaya Kikwete. Wananchi na ndugu wanafamilia, namna bora ya kumwenzi mpendwa wetu marehemu Edward Lowassa ni kuendelea kuyaishi maono yake ya uzalendo na uwajibikaji ili iwe dira ya kuzidi kujenga umoja na kupiga hatua za maendeleo katika nchi yetu. Msiba wa mpendwa wetu marehemu Lowassa uendelee kutuunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja. Namalizia salamu zangu kwa mara nyingine tena kutoa pole kwa wanafamilia, ndugu na jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa kifo cha mpendwa wetu marehemu Edward Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda aliyotupatia wa kuishi na kuhudumiwa na ndugu Edward Ngoyai Lowassa wakati wa uhai wake. Ametoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu na ameacha alama zitakazokumbukwa daima.